Mzee kwanza. Pandisha pale juu. Hapa ni hapo hapo unachukua mambo yako unachompa mzee. Amen. Fanya kidogo haraka. Msaidie, msaidie. Mzee. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa William Ali Kiseko.
Nini nakusumbua?
Magoti, mgongo, kifua, mara nyingine kutembea tu hapa na hapa na hema.
Aha. Jina la kwanza nani?
William.
Ah, jina la kwanza William tu. Baba, ngoja kwanza nikurudishe bwana. Ulishakufanyia vitu vibaya. Sawa mzee? Mizimu imekushikilia mababu. Sasa wanakuachia. Wanakuachia. Mwachieni huyu si wa kwenu. Si wa kwenu. Na wewe waambie mizimu siwataki. Katika jina la Yesu. Sasa ngoja nianze kukuombea sasa. Sasa ni
Na shamba langu nauza halijanunuliwa.
ngoja hicho kimoja kwanza. Naanza kuombea mguu na uma, nionyesha panapouma. Panaumaje? Unagusa tu baba hapo sasa hivi mambo safi. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako ulimtolea kwanza mauti na jeneza na nyota yake ambayo umerudisha, na walipomweka kwenye kiota ninamchomoa kwa jina la Yesu, na mali zake na mikono yake na tumaini lake nalirejesha, na njia panda waliofunga kwa njia ile ninaifungua. Mguu kuanzia sasa na utamkia wepesi kwa jina la Yesu, na mguu wako uwe mzima kuanzia sasa, na nyayo zako walizoiba na kurejeshea kwa jina la Yesu, na kisibati chako na kurejeshea kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninafungua kifua chako sasa, uheme vizuri, uishi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Amen. Yamekwisha, hayo mengine nitaombea, sawa? Ugonjwa huu si wa Mwenyezi Mungu, si wa kutoka hata hospitali usingepona. Muda hautoshi tu, sawa? Angalia mguu wako kwanza, test. Nataka ukimbie mpaka pale uangalie kama una hema tena. Saidie, aje mwingine. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu, afanye mazoezi. Angalia. Oh. Hosana. Hosana. Juu. Hosana. William vipi?
Namshukuru Mungu.
Unahema?
Namshukuru Mungu anavyonipigania.
Sasa vipi? Mbona unaweza kuhema tena kwa nguvu iko tena?
Naona nafuu.
Ndio imetoka hivyo. Mguu umesikia tena fanya kichi kichi. Nyama zinacheza hivi. Mambo mengine sikwambia hapa, nitaomba huko. Haya, haya. Na shamba sasa ingia ndani walikuwa msukule. Umerudi sasa. Haya, watakuja sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Catherine, vidonda vya tumbo na kansa ya damu.
Kasi. Aha, hiyo ndio dini. Weka hapa mkono. Jina la kwanza niambie. Baba, asante kwa ajili ya Catherine. Ninamkomboa na kumsafisha na kumtakasa. Kansa kuanzia sasa hauna mamlaka ya kuishi ndani yake. Moyo wake ninaufungua na maadui wako ninawaangamiza. Na kufufua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Umekwisha. Kapime. Bwana Yesu asifiwe. Sema unaitwa nani? Unasemaje?
Mimi nasikia
Nikilala usiku kuna vitu nalishwa.
Kuna kitu?
Kila nikilala usiku kuna vitu huwa nalishwa.
Rudishie kwanza viwaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali ambapo unaomba kitu live. Sio mahali kule unaambiwa wanatengeneza mtu ushuhuda na kupa 50,000. Mungu akanibariki gari, naibua. Hamu ya juu. Baadaye unaenda wanashikana ngumi.
Nikilala usiku kuna vitu nalishwa. Sasa sasa hivi nasikia kama vitu viko kwenye tumbo, alafu nasikia kama mwili wote umefungwa.
Mwili wote umefungwa. Sekunde chache nitakapokushika kila kitu kitaondoka. Kwa sababu ya muda ningekuambia mengine yote, lakini acha nikuombee tu. Nyosha. Jina la kwanza nani? Baba, asante kwa ajili ya Matiasi. Kipindi kile ulipokuwa Galilaya, Yerusalemu uliponya, na sasa hivi umekwenda mbinguni. Uliponituma kwenye kazi yako, wewe uko na mimi katika roho kuutumia mwili huu. Ninaondoa manailoni na mifuko ya sulfate na wanaoishi kwenye mwili huu. Ninawanyang'anya nafsi yako na mafanikio yako wanayoyatumia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na miguu yako na viungo vyako vya siri na kurudishia, na uthamani wako na kufufua kwa jina la Baba na la Mwana, na kutamkia uhai. Pokea uhai, pokea uzima huu katika jina la Yesu, na madhabahu iliyokufunga ikuachie katika jina la Yesu. Ninaona na wengine hamna nyota, kazi imefungwa na kuja tayari hiyo. Yesu ni mzuri. Ngoja kwanza narudi kwenye ufahamu huyu, namfungua na sura yake na miguu yake na mkono wako, mkono wako. Matias, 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 vipi? Acheki hiyo kitu kama iko tena na mkono. Jitesti, jitesti mwenyewe.
Nasikia kwa mbali kidogo.
Hebu kuna vidonda huko ndani ambapo wakati walikuwa wameshakula kama nyama labda mafuta, kwa sababu unajua kitu kinapotolea kimeshika kama makucha, ni jini limeondoka. Akakae. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muda umeenda, hebu sogeeni hapa nyuma, sababu hapa bado umesogea mbele sana. Sogea nyuma. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninawaombea, ninawakomboa na kuwatakasa. Nafsi zao narejesha, nyota zao narejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wenye uvimbe, wenye magonjwa kwenye ubongo, ninawaombea. Nyosha tu mkono, usiniambie. Na kutamkia uzima, na kukomboa na kutamkia uzima. Mnaotoka damu, mnaowashwa, siku zenu hizo ambazo mzioni, narejesha kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo, utumbo mdogo na mkubwa, ninaufungua katika jina la Yesu. Watoto wanaofeli kwa jina la Yesu, nyoosha mikono kwa damu ya Yesu Kristo, ufike pale Mwenyezi Mungu anapotaka katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu na kuinua juu kwa damu ya Yesu. Lipi aliona haya? Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nalikomboa hili jicho na kulifungua na litamkia mwanga. Hebu angalia, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mbaya ninapiga kwa jina la Yesu. Wanaokusumbua ninawapiga. Roho ya hofu, roho ya kujinyonga ninaiangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanachoma choma vitu kwenye macho, utachomwa tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuna wengine mmemeza ilizi, ninawatapisha katika ulimwengu wa roho, zitoke kwa damu ya Yesu. Zimefufuka. Kuna watu hapa watafika nyumbani wataanza kuletea mpaka masanduku ya nguo, mavazi. Kuna watu walikuwa wamefarakanishwa na pesa na kurudishia uwezo wao.
Asante Baba.